Karibu katika On Air na Suleiman Dilunga, na leo kwenye On Air nipo katika exclusive interview na Jax Chata. E bwana Jax Chata, mambo vipi?
Mambo kuru mzee.
Mission yaje mzuka?
Ah, freshi sana tunaambie Suleiman Dilunga.
Nipo gudi. Jina la Jax Chata lilipatikana mwaka gani na ilikuwaje mpaka wewe ukaitwa Jax Chata?
Ah, jina lilikuja automatic.
Lilikuja automatically lenyewe tu.
Yeah, lilikuja tu lenyewe.
Na hilo Salute Boy?
Saluti Boy kwa sababu nilikuwa ni jeshi la mtu mmoja, kwa hiyo nikaamua.
E bwana mzuka sana. Na majina yako halisi ni nani?
Jina langu halisi ni Nasri.
Nasri nani?
Nasri Hassan Juma.
Nasri Hassan Juma. Mzuka.
Ya, ukija ukikuta kwenye Juma ndo linabeba Jax.
Vizuri. Mwaka gani ulijigundua kwamba wewe ni mwanamuziki wa kizazi kipya na ukaanza kutoa kazi zako za sanaa ya muziki?
Nimeanza kuimba kama mwaka 2000 na ngapi? Kwenye 2007 hivi.
2007.
2007 ya.
Kipindi hiko ulikuwa mwanafunzi au ulikuwa ushamaliza kidato cha
Yaani nilikuwa ni mdogo sana. Mimi nimeanza kuimba nikiwa mdogo.
ukiwa mdogo sana? Na ilikuwaje kuhusiana na swala zima la kuimba pamoja na shule?
Yeah.
Ulimanage vipi vitu viwili hivyo?
Mimi nilikuwa ni mkali sana wa mashairi.
Oh, ni moja ya kipaji ambacho unacho toka umezaliwa.
Yeah. Yeah, yani toka hapo awali. Kwa hiyo mimi kipindi hicho nilikuwa napenda sana kutunga mashairi ya kama mfano mahafali hivyo yani.
Yeah.
Kwa hiyo yani vitu kama hivyo nilikuwa napendelea sana. Na pili nilikuwa napenda kipindi hicho ilikuwepo rap hizi katuni nini, pop katuni nini.
Yeah.
Kwa hiyo ni hivyo nilikuwa ni mpenzi kwanza kusikiliza mziki.
Yeah.
Kwa hiyo nikajikuta tu nakuja naingia
Katika uimbaji.
katika uimbaji.
Yeah, msanii gani wa kwanza ambaye ulikuwa unamsikiliza na nyimbo zake ukawa unazipenda?
Msanii wa kwanza nilikuwa nasikiliza wasanii wengi sana, ila mtu ambaye aloni inspire kwenye game ni Kiuchila.
Yeah. Kiuchila. Bwana, unaweza ukanipa kipande kidogo cha Kiuchila kwa sababu ni msanii gwiji na maarufu duniani kiujumla.
Ya, ni kweli. Ya, kuna ngoma moja ambayo ilikuwa inanigusa sana, inaitwa Uhari Gani. Uhari Gani ya Kiuchila.
Yeah.
Uhari Gani ni ngoma ambayo yani huwa naipenda sana unajua, na nikikaa hivi nikisikiliza mpaka leo unajua.
Yeah.
Huwa naitumiaga sana hata kwa kuimba kopi zangu ya napokuwa na show zangu nini, ya sometimes napokuwa na furaha nini, huwa napendaga sana kuimba hiyo nyimbo ya Uhari Gani.
Yeah.
Uhari Gani na inaimbwa mboni chafukapo jicho wa mashakani, ni mbali we ulipo na sijui uhari gani.
Yeah.
Mboni chafukapo jicho wa mashakani, ni mbali we ulipo na sijui uhari gani. Nikumbuke kwa barua japokuwa hunioni, tabasamu la usoni simanzi iko moyoni.
Nakubali sana Jax Chata au Saluti Boy. Hiyo nyimbo imenikuna sana kwa sababu na mimi nilipo janja janja hivi nilikuwa naisikiliza sana na appreciate sana.
Yeah, Saluti Boy.
E bwana, bado tupo na Jax Chata au Saluti Boy, na mimi naitwa Suleiman Dilunga, nipo katika On Air hapa live kabisa kupitia exclusive interview. E bwana, tumeona kazi nyingi ambazo umetoa, na kama nilivyokuambia leo nilijaribu kupita katika YouTube channel yako, ukurasa wako wa YouTube channel. Kuna utofauti ambao nimeuona kuanzia miaka miwili iliyopita na sasa hivi ambavyo umeanza rasmi. Unapokea vipi matokeo hayo chanya katika kurasa zako za mitandao ya kijamii?
Mi vyote napokea tu.
Vyote unapokea tu, vikiwa ovyo unapokea, vikiwa vizuri unapokea.
Napokea, lakini napendelea sana nipokee matokeo ambayo yalikuwa mazuri. Ila nitapopokea matokeo mabaya, najua nitajifunza kupitia
Yes, of course. Yale matokeo jinsi.
ya pale nilipokosolewa labda nini, kwa sababu hakuna mtu ambaye alikuwa mkamilifu hata siku moja. Kila mtu ana mapungufu kwenye moja na mbili.
Yes, of course, yeah.
Kwa hiyo nitapokea tu the way vile nitavoletewa tu yani. Kwa hiyo nikiambiwa Jax hapo umeboronga hichi fresh tu, nitapokea.
Yes.
Lakini kuna kama wewe huelewi, basi kuna mwenzako ataelewa.
Yes, of course.
Hivyo yani.
E bwana Jax Chata mzuka sana.
Yeah.
Na vipi kuhusiana na tasnia yako ya mziki ambao sasa hivi upo nao? Changamoto gani ambazo unapitia toka ulivyokuwa umeanza mziki hapo awali miaka miwili mitatu iliyopita na sasa hivi 2022 upo rasmi kimziki? Changamoto gani ambazo unazipata sana katika tasnia yako ya mziki wa kizazi kipya?
Changamoto ni nyingi sana.
Ndio.
Changamoto ni nyingi sana na changamoto na ndo sehemu ya maisha siku zote. Kwa hiyo hakunaga tu kitu yani ukaenda straight bila kupinda.
Course. Yes, of course. Yeah.
Ya, kwa hiyo kikubwa mno yani management na wawekezaji kupitia music.
Yeah.
Mziki unahitaji wawekezaji, najua.
Yes, of course.
Ya, kama leo hii Jax Chata najisimamia mwenyewe katika music nini, gharama zote za video nini, naweza nikatoka nikaenda Kenya, Uganda, wapi kupitia gharama zangu mwenyewe. Kwa hiyo sasa hivyo vitu yani vinakuwa vina kosti sana, unajua.
Ndio. Ndio.
Vina kosti sababu ya, si unajua mwenyewe unapambana na maisha, unapambana pia na music.
Bila shaka.
Kwa hiyo vitu kama hivyo yani.
Bila shaka. Na unaweza vipi kujisimamia mwenyewe, kwa sababu tunaona wanamuziki wengi especially hawa machipukizi huwaga hawawezi kutoboa peke yao. We una mbinu gani ambayo unaitumia mpaka vichupa kama vile vikali vinatoka, alafu unasema unajisimamia we mwenyewe?
Ya, kwa kifupi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa ni hivi. Sikubweteka nitegemee mziki tu.
Yeah.
Mimi ni mtu ambaye nafanya kazi zangu. Kwa ina maana mziki mimi nafanya kama flavor tu.
Yeah.
Nafanya kama flavor.
Bila shaka, yeah.
Ya, na pia japokuwa ni mziki ni kitu ambacho kipo katika biashara, lakini mimi nafanya kama ni flavor tu kwa sababu kitu ambacho kipo moyoni yani.
Kipo damuni, umezaliwa nacho.
Kwa ina maana kwa ina maana kama wewe unavyoona tu mtu yani anapendelea kuvuta sigara, anapendelea kufanya hivi, yani kama starehe yangu tu.
Yes, of course.
Kwa mimi nafanya mziki kama ni starehe yangu tu. Ushanielewa vizuri?
Na kusoma.
Ya, kama mtu akihitaji tufanye business, basi tutafanya business.
Na manager ni wewe mwenyewe, unajimanage mwenyewe.
Najisimamia mwenyewe.
Yes, of course.
Najisimamia mwenyewe katika shughuli zangu, na kama mtu akitaka tufanye kazi basi tutafanya kazi fresh.
Bila shaka.
Ya, lakini kikubwa mno mimi mwenyewe nafanya mishemishe zangu, napambana, napata pesa kwa ajili ya kuendesha mziki wangu na maisha pia, sababu kuna maisha, kuna mziki na kuna maisha pia.
Yes, of course.
Kwa hiyo ndio hivyo yani.
Yes. Yeah, na nikurudishe nyuma kidogo, zile cover ambazo nilipita pale na nikaziona ni cover moja ambazo zinafanya vizuri na zinakimbiza viewers katika YouTube. Je, una plani yoyote kuhusiana na cover zile kuzitolea video?
Video za cover kuna baadhi ya watu waliniweka chini wakanieleza kwa Jax inabidi hizi cover ulizofanya fanyia video.
Yeah.
Ya, kwa mfano kuna cover moja Papa Wemba Welo,
Yes.
ile nitaifanyia video kwa sababu ni mtu ambaye nilikuwa na muexpire sana kwenye swala zima la music, Papa Wemba rest in peace.
Bila shaka, yeah.
Ya, kwa hiyo ili nitaifanyia video. Kwa mashabiki watapokea cover ya Papa Wemba kwa audio na video.
Yes, of course.
Taachia zote kwa pamoja. Ya, kwa sababu ni cover ambayo naipenda sana na kila siku huwa naisikiliza sana hata nikiwa kwenye gari wapi. Ya, ni nyimbo ambayo naipenda sana. Kwa hiyo nitaiachia mashabiki zangu wataweza kuipata audio mpaka video.
Yes, of course. Tumeona video audio nyingi ambazo unazifanya na zipo vizuri.
Yeah.
Itapendeza zaidi audio hizo zikitolewa video itakuwa ina push zaidi. Ehe. Bwana Jax Chata au Saluti Boy, nikurudishe pia nyuma kidogo, changamoto gani ambayo huwezi ukaisahau katika maisha yako hata ukija baadaye kuwa msanii mkubwa? Changamoto gani ambayo hauwezi ukaisahau ilikukumba hapo mwanzo pindi unaanza tasnia yako ya muziki?
Changamoto ambayo sitoweza kuisahau katika haso pale nilipokuwa na peleka ngoma yangu, kuna channel fulani fulani hivi nilipelekaga ngoma yani.
Yeah. Yes, of course. Yeah.
Kwa hiyo katika kupita pita hivi nilikuta, yani nikakutana na yule mtu, kipindi hicho tulikuwa tunapeleka ngoma kupitia CD.
Ndio.
Yani kwa upcoming artist.
Kitambo sana hiyo.
Kwa hiyo unapeleka pale CD yako, unaandikisha jina, ehe, unaiacha pale.
Bila shaka. Yeah.
Lakini mimi siku hiyo nikaja nikasema, ah, leo ngoja nipitie geti la huku nyuma.
Ndio.
Nilikutana na jamaa
Mlinzi nini huyo?
nimekutana na jamaa tu yani amebeba CD zile za underground nini amezitia kwa anaenda kuzimwaga.
Yeah. Okay. Yeah.
Eh bwana, du.
Ushanielewa vizuri? Yani ina maana kuwa sisi tunapeleka kazi, tunajua wenzetu wanasikiliza labda support fulani, kumbe zile CD zinaenda zinamwagwa.
Yeah. So mchezo zinamwagwa.
Sasa nilikaenda pale nikaandikisha na mimi CD yangu nikaacha pale.
Yeah.
Nikasema ina maana da hii katika music kumbe ndo inavyokuaga hivi, yani sisi tunaleta CD nini tunapata tabu, tunabani, tunafanya hivi, kumbe hazisikilizi chochote.
Nagharamikia. Yeah.
Kipindi hicho nilikuwa sijajua bado mambo ya marketing, jinsi ya kupromo kazi na kufanya hivyo. Yani hivyo. Kwa kile kitu kiliniumiza sana, unajua ndo kilinipa ni ukimya ile. Nikasema mimi sipeleki tena ngoma, sipeleki ngoma tena media, yani hivyo yani.
Katika radio. Yeah. Yeah.
Kwa nikaa nakaa tu nasema basi poa, one day yes, nitakuja nipate connection hivyo.
Channel. Najipa moyo.
Ehe, lakini wenzangu wote ambao walikuwa wanapeleka kazi, mimi napeleka hivi na hivi.
Yeah.
Nilikuwa naambia natwanga maji kwenye kinu.
Mieyusho tu, hamna chochote. Wewe ulikuwa unakatisha wenzio tamaa.
Hapana, sikwambia, lakini tu nilinyamaza kimya kwa sababu nikasema moyoni tu nilikuwa najua kwa sababu yani unakuta unapeleka kazi kiroho safi, lakini unapoondoka watu wanatia kwenye dustbin, maisha yanakwenda.
Yeah. Au kuwapanga. Yeah. Moyoni mwenyewe ulikuwa unajua. Naenda kupiga moto.
Ndio hivyo.
Kwa hiyo ni changamoto ambayo hautokuja kuisahau mpaka unakuja kutoboa.
Ya hiyo ni changamoto, yani sitokuja kuisahau yani sana. Japo ziko nyingi sana nilizopitia, lakini hiyo nayo pia da aisee ilinipain sana unajua.
Yes, of course. Tukija kuangalia katika mwaka huu 2022, kuna kazi moja umeitoa na nimeona pale katika YouTube channel yako ina kama one month, ina mwezi mmoja, lakini imekimbiza sana viewers mpaka hivi sasa.
Yeah. Yeah.
So mchezo kwa chipukizi kama wewe kutoa kazi ndani ya mwezi mmoja na kukimbiza viewers kama vile subscribers kibao inakuwa sio poa. Ehe, unaweza ukatuambia ilikuwaje sisi, yani mfumo mzima?
Yeah.
Bwana Jax Chata, umekuja na ujio gani na tutegemee nini na mashabiki zako wategemee nini katika mwaka huu wa 2022?
Yep.
Maana umesema kuwa umekuja kivyengine na umeanza rasmi mziki.
Yep. Wategemee vitu vingi sana kutoka kwangu. Wategemee mziki mzuri kuupata, na pia wategemee collaboration sio ndani tu ya Tanzania mpaka East Africa nzima kwa ujumla.
Bila shaka kwa hiyo wategemee kutoka nje ya Tanzania wasanii mbalimbali kuja kufanya yeah,
Ya wasanii mbalimbali kufanya nao collaboration.
mbalimbali.
Na bahati nzuri nishapata mawasiliano nao baadhi ya kuna watu fulani hivi. Kwa hiyo itakuwa ni surprise tu kwa mashabiki wa muziki wangu.
Yes. Umeiandaa kama surprise, hutaki mashabiki wako wafahamu.
Yeah. Yeah, yani surprise, vitu vingi sana unajua. Saluti Boy ni mtu ambaye anafanya music na anafanya muziki mzuri.
Yes, bila shaka.
Unajua? Yeah, kwa hiyo wategemee vitu vizuri vizuri pia.
Bwana, saluti sana na kizazi sana, na endapo ametokea manager ameelewa mziki wako na anataka kuwa pamoja na wewe, utaratibu huo unakuwaje? Je, utaendelea kuwa wewe kama wewe au utakubali kupokea manager?
Manager anakubali.
Yeah.
Manager anakubali kwa sababu muziki unahitaji marketing.
Yes, of course.
Yeah, muziki unahitaji wawekezaji. Saluti Boy kama Saluti Boy, ukinifuata fresh tufanye kazi. It's okay, tunafanya kazi, tunakaa mezani, tunajadili, tunapanga mikakati hivyo.
Fanya kazi. Yes, of course. Bwana, huyo ni Saluti Boy kutoka pale Mbagala, na sasa hivi tunaona Mbagala kuna vipaji vingi ambavyo vinaibuka. Tunaona wakina Elisha wale, wakina Dogo Balaa, wazee wa Singeli, lakini huyu bwana Jax Chata au Saluti Boy, yeye ni mtu wa mziki wa kizazi kipya. Bwana Jax Chata, nina swali la kizushi kidogo kutoka kwako. Upo tayari kulipokea?
Yeah. Mie napokea maswali yote tu, haina shida.
Pokea maswali yote.
Hey, hii yawe mazuri tu.
Yes, of course. Basi swali naamini litakuwa zuri kabisa.
Yep.
Bwana, endapo inatokea shabiki ambaye anakushabikia na ni wa kike akataka kuwa na mahusiano na wewe, je, utakubali kuwa na mahusiano na shabiki au shabiki atabaki kuwa shabiki na mziki utabaki kuwa mziki? Unatuambia nini kuhusiana na hilo?
Swala la mahusiano si kuconcentrate sana huko kwa sababu ni kitu kimoja kwa kama mahusiano ninayo.
Yeah.
Kwa hiyo kwa sitohitaji, unajua lazima kidogo binadamu urizike na kile ambacho ulichokipata.
Oh, tayari kumbe umekipata. Yes, of course, bila shaka.
Ya kuwa mtu ambaye nipo kwenye mahusiano naye ni aingie katika kazi. Kwa maana kazi ibaki kama kazi na shabiki abaki kuwa kama shabiki, ya na mke abaki kama mke, na mimi nipambane kivyangu.
Mashabiki. Yes, of course. Yes, of course, bila shaka.
Ya, yani sihitaji Sitaki kabisa ni mtu ambaye nipo katika mahusiano naye aingilie kazi. Kwa maana ya niache tu nifanye kazi yangu.
Yes, of course. Hiyo ni kazi kama kazi nyingine.
Kazi ina maana kuwa kama hiyo kazi, kuna watu ambao wanafanya hizo kazi. Kwa hiyo sihitaji tu.
Yes, of course. Saluti Boy au Jax Chata, bado tupo katika mambo ya maswali ya kizushizushi.
Yep.
Unajua tena on air na Suleiman Dilunga kuna kuwa na vionjo mbalimbali ambavyo navifanya katika exclusive interview.
Yeah. Yeah.
Unawaambia nini wasanii ambao wanashindwa kujimanage wao kama wao mpaka wanategemea madirector mbalimbali, maproducer mbalimbali, wadhamini mbalimbali, yeye kama yeye anashindwa kujimanage? Wewe umekuwa kama mfano wa kuigwa katika hilo. Ukiwa kama mfano wa kuigwa, unawaambia nini wasanii ambao hawapo katika system hizo?
Kwanza watafute kazi. Mziki huwezi kufanya bila kuwa na pesa.
Yes, of course. Yeah.
Yeah, sasa maisha magumu sana unajua. Kwa maana ukishaweza mwenyewe kujiokota kufikia hatua fulani, hata management nayo pia utapata kwa nzuri. Ushaona tushakuwa wasanii tunafanya, kila mtu anafanya, kila mtu anafanya. Kwa maana leo hii tunafanya mziki mzuri ni wachache sana. Kwa maana mpaka kuonekana inabidi ujisupport kutoka 1, 2, 3.
Yeah.
Sio ushanielewa vizuri.
Nimekusoma.
Yeah, yani kwa kifupi, yani mtu ambaye anapenda sana music basi afanye kazi. Kazi ndo kila kitu unajua.
Yes, of course. Nimekusoma. Na katika kupekua pekua kwangu, maana Suleiman Dilunga ni mtu hatari katika mambo hayo, kuna kichupa kimoja nimekisikia na kipya, naona na bado pia hakijatoka katika ulimwengu.
Ah, bado hakijatoka.
Ehe, katika kupekua pekua kwangu nimeona hicho. Mashabiki zako wategemee lini kichupa hicho kutokea?
Ah,
Na unaweza pia ukawapa dondoo ndogo ndogo kuhusiana na kichupa hicho.
ah, kweli kuna chupa kali ambayo nimeifanya na kuna vitu vingi sana nilivyovifanya katika hiyo chupa.
Yeah.
Yaani hata mwenyewe ukiona kweli unaona dai bwana, hii ni hatua kweli, kwenye doo imepanda le.
Yeah.
Kwa hiyo sasa wategemee tu kazi nzuri kupitia mimi, ila tunawapa surprise ya ngoma ambazo nitazoziachia na chupa kali, wenyewe watafurahi tu yani, unajua kwa sababu mziki mzuri nimeimba, kazi nzuri ni tofauti masikioni mwao, kwa hiyo hivyo yani.
Bila shaka. Yeah. Yes, of course.
Hilo chupa kama umeliona basi ni surprise.
Yeah, jua tutapata kujua kitu chochote.
Suleiman Dilunga kama ulibahatika kukiona, umebahatika kukiona.
Yeah.
Ya, na hiyo ngoma ilivuja unajua, ilichuja nini ya.
Yeah, yeah. Huyo ni Jax Chata aka Saluti Boy, na leo katika exclusive interview on air na Suleiman Dilunga tulikuwa naye na bado tutaendelea kuwa naye, na pia anawaambia mashabiki zake msubiri kazi kubwa kutoka kwake, na kaanza rasmi mziki mwaka huu 2022. Bwana Jax Chata, tupe neno la mwisho la watazamaji wetu.
22. Yep. Nawapenda sana.
Hilo tu, hauna lingine la ziada zaidi ya kuwapenda.
Yeah. Nawapenda sana mashabiki wangu.
Nakubali sana. Na unapatikana vipi katika mitandao yako ya kijamii, Instagram, Facebook, YouTube pamoja na Twitter?
Ya, jina ni Jax Chata TZ. Follow me, follow you back Instagram account.
Yeah.
Ya, sina account ya Facebook.
Oh, kwa Instagram, YouTube pamoja na Twitter au?
Ya, niko Twitter Jax Chata TZ, YouTube channel yangu subscribe kupitia Jax Chata TZ.
Yes, of course. Na Instagram.
Ya, Jax Chata TZ.
Mitandao yote ni jina ni moja, Jax Chata TZ.
Ya, Jax Chata TZ. Kasoro Facebook. Tu mimi sipendi tu kutumia Facebook.
Pendi kutumia Facebook, pendi kujiweka hadharani sana.
Ya. Ya.
Kubali sana Jax Chata. Bwana Jax Chata, tuachie na kipande kidogo ambacho kitaondoka na mashabiki zetu. Tuachie ngoma yoyote ambayo unaweza ukatupa taio mpya, pia itapendeza zaidi. Wasanii mashabiki wapate kujua pamoja na wasanii kitu gani ambacho na chochote.
Ya.
Ukileta mpya, ukileta ya zamani.
Ngoja nikupe kidogo.
Okay, of course.
Macho yako kama unalala, kiuno laini umeregea kila idara, nakupa supu ya kongoro.
Ehe. Ehe. Twende. Ehe.
Switi wewe, switi we, penzi nivute unyororo.
Ehe.
Switi wewe, switi we, mikwako mkwezi kutimwa unakwea, usiniangushe.
Yeah.
Kidogo tu.
Bwana, hiyo nyimbo pindi ilivyovuja nilivyoisikiliza nikasema bwana, huyu mchizi nani aliotoa nyimbo hii? Lakini nilivyoifuatilia sauti nikaona huyu Jax Chata, Sauti Boy, mtoto wa
Ya, ukagundua Saluti Boy. Hisi suni nitaiachia ndani ya wiki ijayo.
Ngoma itakuwa hewani.
Bila shaka. E bwana, huyo ni Jax Chata na nawaambia hivi karibuni anakuja kuleta kitu chingine kabisa, nimekisikia hapa kitamu sana, na wewe pia ningependa ukisikie, utakipata kitu hicho kupitia hapa hapa exclusive interview on air na Suleiman Dilunga. Mimi naitwa Suleiman Dilunga, kazi yangu mimi ni moja tu, kuhakikisha wewe haupitwi na chochote, ikiwemo habari, simulizi, dondoo pamoja na makala. Instagram, Facebook pamoja na Twitter napatikana kwa jina la Suleiman Dilunga_TZ, lakini pia pale YouTube napatikana kwa jina la Suleiman Dilunga. Usisahau kusubscribe ili upate yale yote ambayo nakusogezea. E bwana, keep watching. Tukutane tena wiki ijayo.